Wananchi wa wilaya yetu ya Ubungo, naomba nichukue fursa hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kama ambavyo tumeshuhudia leo asubuhi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amepokea mgeni wake ambaye ni Rais wa Malawi, Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, ambaye anatembelea nchi yetu. Na kama tunavyofahamu, kesho siku ya tarehe 8 Mheshimiwa Rais atakuwa na ratiba ya kuweka jiwe la msingi katika moja miradi mikubwa ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali ya awamu ya 5 katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika wilaya yetu ya Ubungo, ambayo ni ujenzi wa stendi ya kisasa kabisa kimataifa ya mabasi ya abiria linalojengwa katika wilaya yetu eneo la Mbezi Luis. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunaelewa kwamba wilaya yetu ni wilaya mpya ambayo imeanzishwa mwaka 2016 na serikali hii ya awamu ya 5 imekuwa imewekeza fedha nyingi, imeelekeza fedha nyingi za miradi ya maendeleo ambayo mpaka sasa inaendelea kupanua na kufanya wilaya yetu ionekana kuwa ya kisasa kabisa, ikiwepo na huo mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa ambayo inajengwa Mbezi Luis. Nichukue fursa hii kuwaalika tujitokeze kwa wingi wetu kabisa wananchi wa wilaya ya Ubungo kuungana na Mheshimiwa Rais wetu pamoja na mgeni wake Rais wa Malawi ambao kesho watatembelea na kuweka jiwe la msingi katika mradi huu mkubwa, ili tuweze kumuunga mkono kama ishara ya kutambua na kuheshimu kazi kubwa na mapenzi makubwa ambayo rais wetu amekuwa nayo kwa wilaya yetu kwa kuwekeza fedha nyingi za miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inaendelea kubadilisha taswira na sura ya wilaya yetu na kuwa ya kisasa kabisa na kuondoa kero mbalimbali za wananchi ambazo wamekuwa nazo. Kama tunavyoelewa, stendi hii ambayo inajengwa katika eneo la Mbezi Luis itasaidia katika kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji wa abiria pamoja na mizigo kwenda katika maeneo mbalimbali, lakini pia kutakuwa na maeneo ambayo yatasaidia wafanyabiashara wetu kufungua shughuli zao za biashara, kwa sababu kutakuwa na shopping malls, kutakuwa na sehemu za watu kupata huduma za chakula, kutakuwa na maeneo ambayo watu wanaweza kufungua mabenki na shughuli kama hizo zingine ambazo zitakuwepo katika eneo hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kwa kweli kuwaalika tujitokeze kwa wingi wetu kabisa, tujitokeze kwa wingi, kila mtu kwa nafasi yake, ili tuweze kumuunga mkono na kujumuika na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hili tukio la kesho ambalo kwa kweli itakuwa ni mwanzo wa ukamilishwaji wa mradi huu mkubwa ambao unaendelea kutekelezwa katika wilaya yetu ya Ubungo. Tunafahamu sote kwamba si mradi tu wa ujenzi wa stendi ya mabasi ya Mbezi Luis, lakini pia kuna miradi mingine ambayo imekuwa ikiendelea katika wilaya yetu ya Ubungo ambayo serikali imewekeza fedha nyingi. Tunayo hospitali ya wilaya ambayo inajengwa katika wilaya yetu. Katika mkoa wa Dar es Salaam sisi ndio wilaya ambayo ilikuwa haina hospitali ya wilaya, lakini kwa mapenzi ambayo Mheshimiwa Rais anayo kwa wananchi wake ametoa fedha, alitoa fedha, na sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo itasaidia. Huko nyuma watu walikuwa wanaondoka hapa na kwenda katika maeneo mengine ya mbali kwa ajili ya huduma za afya. Wananchi wa Ubungo walikuwa wanaenda maeneo ya hospitali kama Mwananyamala kwa ajili ya kupata huduma ambazo wangeweza kuzipata katika wilaya. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais ametupa fedha na tunajenga hospitali ya wilaya. Kwa hiyo miradi tunayotekeleza kwa fedha ambazo tumepewa, ambazo tumeletewa na serikali ni mingi, na nichukue fursa hii tu kama nilivyosema kwamba tuonyeshe na sisi ukarimu wetu, mapenzi yetu kwa kujitokeza kwa wingi ili tuweze kushirikiana na mwisho. Kesho ya uwekaji wa jiwe la msingi katika stendi yetu ya kisasa kabisa ya kimataifa katika eneo la Mbezi Luis kwa ajili ya mabasi ya abiria itafanyika kesho asubuhi, na niwaombe wananchi tufike saa 12:30 asubuhi ili kuweza Rais. Nawakaribisha sana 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 katika hili tukio la kesho ili tuweze kuungana na pamoja